Na mtazamaji, na hatimaye katika taarifa inayotufungia habari zetu awamu ya saa 2, awamu yetu ya kwanza, ni kuwa matamshi ya hivi majuzi kutoka kwa viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza yameibua hisia mseto kwa wananchi. Jambo hili limepelekea naibu rais Rigathi Gachagua kutoa onyo kuwa mwelekeo huo si endelevu. Matamshi haya ya kukejeli Wakenya na hali ya maisha ni ya waziri wa biashara Moses Kuria na mshauri wa rais Davis Ndii. Hawa hapa baadhi ya viongozi na Wakenya ambao wametoa hisia zao kuhusiana na matamshi ya viongozi hao wakuu serikalini.
Mimi naitwa Hassan Mkombe, mzaliwa Bungoma na mkazi wa Bungoma, na mimi naamini mpaka leo na kesho na kesho kutwa ya kwamba sera zake ni nzuri, lakini waindani wake ambao wanaongea hivi, wanaongea hivi, wanamkosea, wanakosea serikali ya Kenya Kwanza uaminifu kwa watu ambao ni watu wa chini, wanakosa kuelewa serikali iko namna gani.
Bunge la Wananchi,
Mimi namuomba Rais Ruto kuhusu maisha, hali ngumu ya maisha, yeye anajua, kwa sababu yeye anajua kila kitu. Akae nao waendani wake kabla ya kuongea kitu, kabla hawajaongea kitu, kabla ya kuongea kitu, wajua wanaongea namna gani ili kumsaidia rais.
Ana wale washauri wale wazuri wa kumwambia hapo hivi. Kwa mfano Waziri Kuria, wakati ambapo okay, anaweza kuwa amesema ukweli, anatangaza ukweli, lakini unasema je, unasema wakati gani, uko wapi?
Ruto, Mheshimiwa Rais, I want to tell you today from Kakamega, watu wenye umepatia kazi wamekuingiza kona mbaya sana. Mtu ambaye anaitwa Minister for Trade, mtu ambaye anaitwa waziri wa energy na mtu ambaye anaitwa your economic advisors, lazima watuambie sisi wa Kenya what did they mean lobabola bakulanga makure from government to government, then things are worse. You sack these people kwenye bei ya makura ikalushe hasi. I was elected in this country of Kenya to serve the poor. I don't care whether the rich people find petrol expensive, but I care bana ba bodaboda ne bakhayo khutsukha makura mupichapich. President Ruto, sack these people, otherwise serikali yako sasa hata small function like this inaanza kukaa kama iko na sura mbaya. Kweli urongo?